2020 ndani ya studio tumetembelewa na Zeddy Anto, msanii wa mziki wa Bongo Flava, ni msanii mkongwe na amefanya project nyingi sana za muziki wa Bongo Flava huko zamani na sasa hivi anaendelea kufanya muziki wa Bongo Flava. Jina langu ni Yasini Ngitu, ungana nami mwanzo mwisho. Zeddy, mambo vipi?
Nashukuru niko poa kabisa.
Karibu sana Bongo5.
Shukrani sana, shukrani sana kabisa.
Kitambo kitambo. So.
Ni kweli muda mrefu. Lakini nashukuru Mungu, kila kitu kiko sawa alhamdulillah.
Okay.
Yep.
Kabla tujaenda mbali, kuna project mpya Marco Stamina, project fulani hivi. By the way, hizi issue za kujibishana tumezoea sana kwenye muziki wa hip hop. Watu wakijibishana, hata kumbe pia watu wanajibu pia kwenye muziki wa Bongo Flava wa kawaida.
Ni kweli ni kitu adimu kidogo kwa maisha yetu ya kibongo bongo na kula, kwa sababu labda pengine labda sijui sana tafsiri ya ngoma zao, lakini ni mara chache kutokea hivi vitu. Ingawa mimi kwangu mimi haikuwa katika mazingira kama ya majibizano, isipokuwa ni kwa katika hali fulani ya kutaka kuelekeza kitu fulani. Hii ndio ilikuwa point yangu. Sikuwa katika mazingira ya kutaka kubatwa au kudisi design fulani, sikuwa huko. Yeah.
Changamoto ulizopitia ndio umeamua kumwelekeza kijana kuhusiana na maisha halisi, ama nini kilikusukuma zaidi labda nje hapo?
Huenda pia changamoto zikawa zimechangia kwa sababu ndoa naifahamu, nilishaingia huko kabla yake. Nafahamu mazingira ya ndoa jinsi yalivyo, changamoto, mitihani ya ndoa jinsi ilivyo, naifahamu vizuri sana. Kwa hiyo nimejaribu kuelekeza kitu fulani, si kwake yeye tu peke yake, na kwa wote ambao pengine walishakutana na matatizo kama hayo, kwamba vile vitu vina mipaka. Kwa hiyo hatuna sababu ya kukaa hadharani tukavitangaza. Vitu vina mipaka yake, na ndio maana pia hata kazi yangu ukisikiza vizuri imegusa kidogo masuala ya dini, yakoje, nasemaje, tunapaswa kuishi vipi katika misingi ya kikawaida na design kama hizo ya.
Umekaa kwenye ndoa miaka mingapi wewe?
Muda mrefu shehe wangu, mimi mwenyeji kabisa, chochoro zote nazijua. Muda mrefu, miaka mingi.
Mingapi? Haina idadi.
Ina idadi. Ni zaidi, yani mingi, zaidi ya minne.
Zaidi ya minne kwenye ndoa.
Zaidi ya minne katika ndoa.
Okay. Sasa hivi uko kwenye ndoa?
Hapana, nipo katika ndoa. Nasema zaidi ya minne.
Okay.
Yeah.
Okay. Mpaka kipindi hicho mpaka sasa hivi ndoa ngapi zimevunjika? Kuwa Zeddy Anto, tuambie ukweli.
Yapo mahusiano ambayo tayari yalivunjika kwangu. Niliachana na Sandra. Nikaishi maisha mengine ya kibachela kidogo, ujana ujana mwingi, nikarudi tena katika ndoa. Alhamdulillah, nimetulia. Maisha yanaenda.
Kwa ni ndoa moja au mbili zimevunjika?
Moja tu.
Moja.
Yeah.
Okay. Na changamoto ndo hizi hizi ambazo ziko za kawaida ama kuna tofauti fulani hivi?
Mimi niko tofauti kidogo. Unajua kuna vitu vya ndoa bwana, vinabaki kule kule ndoani kule. Na masuala mengine tofauti, kwa sababu unajua ili uweze kumfanya mwenzako awe na heshima zake, maana yake ni lazima umstiri. Sasa kupitia design kama hizo, mara nyingi mimi hitilafu za ndoa, aidha iwe jambo zuri sana la kufurahisha ndani ya ndoa au jambo baya la kuhuzunisha ndani ya ndoa, na itikadi ya kutokuhadithia, na inavyotakiwa haswa haya mambo yasihadisiwe. Haijalishi kama mkeo mpishi mzuri sana au hajui kupika kabisa. Hivi vitu vyote hupaswi kuvihadisia, kwa sababu unaweza kusema da, mimi mke wangu anapika yani hatari yani. Mwisho wa siku sababu ya kupika hiyo hiyo mtu mwingine anasema kama ndio nikaonje mkono wake, kwani akipika anapikaje kwani? Ikawa tayari mshaingiza fitna. Yeah.
Na kuna kasumba ambayo ipo, ndoa za mastaa zidumu. Wewe una miaka 4 tayari una experience, lakini tunaona kuna ndoa kadhaa zimevunjika. Experience yako na ukiangalia zinavyovunjika, unaona changamoto iko wapi?
Kwa mfano kwa mazingira sisi vijana bwana, sisi tuna changamoto nyingi. Unajua mara nyingi ndoa nyingi huwa zinaingia dosari katika masuala ya kusalitiana wakati mwingine, na simu zinaharibu ndoa kwa asilimia nyingi sana. Sasa haijalishi kama kuna mmoja kweli ametoka au la, lakini mara nyingi simu ni chanzo cha ndoa nyingi sana za vijana kuharibika. Kupitia hivyo kitu ambacho najaribu kukiona kwa haraka haraka kwa upande wa mastaa, changamoto nyingi zinatukuta kulingana na aina ya maisha yetu, kwa sababu sisi maisha yetu mengi ya mitandaoni. Alafu kumbuka kuwa jambo lolote zuri lenye neema fulani mbele ya pengine mbele ya Mungu huwa linakuwa na fitna nyingi sana. Sawa. Kwa hiyo vitu kama hivi sometimes wengi wanaonyesha mahusiano yao hadharani.
Hivi vitu pia ni vina athari mbaya kwa maisha ya jamii ambayo imetuzunguka, kwa sababu sio kila mtu atapenda akuona unafurahi. Sasa hapa ndo kwenye shida, kwa unakuta nini, mahusiano mengi yanakuwa yanavunjika, lakini pia isitoshe kwa sababu ya majina yetu, wakati mwingine kwa sababu ya wengine vile wanavyovimiliki. Unajua mtu mwenye pesa na mtu maarufu katika maisha ya kimapenzi huwa ana tabu sana, tofauti na mtu ambaye yuko kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye pesa, yani mwanamke ana vigezo vingi sana vya kumpenda mtu wa design kama hizi, kwa sababu tayari kwamba ana nini, pengine ana umaarufu wa zile pesa zake, au mwanamke ataingia katika mapenzi kwa sababu anahitaji pesa zake, sawa. Kwa sasa mtu kama kupata mwanamke mwenye upendo fulani wa dhati inakuwa ni hafifu sana, wachache wanabahatika, lakini wengi wanaingia sehemu yani wanaingia sehemu ambazo sipo. Na hata wasanii pia, kwa sababu maarufu, majina yetu, sometimes wengine mionekano yao, labda muonekano, design kama hizo, unachangia pia kuingia katika mahusiano ambayo si sahihi sana, kwa sababu unakuta mtu amependa, amekupenda kwa sababu labda amekuona katika TV una kifua kizuri sana, ukiimba bwana analalamika vizuri sana, sawa, ama una jina kubwa sana. Kwa sasa anapoingia katika mazingira ya kimahusiano, mkishazoeana vile vitu ambavyo alikuwa akiviona katika TV ataviona kwa watu wengine pia tena katika TV. Sasa mwisho wa siku akikuzoea, hapa kunakuwa na shida. Ndoa nyingi zinaharibika pia kwa mazoea.
Okay.
Hiki ndio kitu kibaya zaidi.
Mazoea vipi yani kwa?
Mazoea vitu, unajua mara nyingi watu wakishazoeana ndani, wakati mwingine sasa hapa inategemea, maanake busara ya mwanamke ama heshima ya mwanamke ndani ya ndoa inadhihirika zaidi pale mnapokuwa mmezoeana sana. Sasa hapa ndo kwenye mtihani wenyewe wa ndoa. Mara nyingi ukishazoeana sana bwana, kama mwanzo ulikuwa anakupelekea maji bafuni, mwisho wa siku peleka mwenyewe bwana, nimechoka bwana. Hapo mtu kidole juu, pengine nani Wema yuko wapi, si nani yuko wapi, nani yuko wapi, na peruzi. Sasa hivi vitu hivi vinatengeneza jirasi mbaya kidogo kwa wanaume walio wengi. Mwisho wa siku anahisi kwa bwana pengine wake zao hawaheshimu, si vitu gani design kama hizo, unakuta anachangia pengine kutoka nje kwenda kutafuta sehemu bwana penye utulivu bwana kidogo, akiagiza kitu aletewe design kama hizo. Kwa sababu mara nyingi michepuko inakuwa inajua kuhudumia zaidi kuliko watu wa ndani. Ndivyo inavyokuwa ya.
Na unavyozungumza issue za kuhudumia kidogo, tunazungumza hii mada hii kiundofu kidogo, kwa sababu ulijaribu kuwaasa vijana kupitia ngoma yako na nini, na ni topic kubwa sana.
Yeah, sure.
Tunaweza tukaidadavua kwa namna kabla hujaenda kwenye mambo yetu ya project ya muziki. Tunajua umejipanga kwa vitu vingi sana.
Ah, sure.
Kuna issue ambayo sasa hivi inakuwa inatajwa sana sasa kwa vijana. Issue za kumridhisha mwanamke. Yaani imekuwa ikitamkwa sana kwamba ni sababu ya ndoa nyingi kuvunjika. Ili kwako unalichukuliaje? Kwa sababu upo kwenye ndoa, una experience hii changamoto.
Nikwambie kitu. Katika mahusiano ukishampenda mtu kaeka sababu, kwa mfano aidha mwanamke amenipenda kwa sababu labda ya jina labda au pesa labda, kwamba bwana jamaa ana hela nyingi sana, jamaa anaonga au anahudumia, sawa. Akametokea kunipenda kwa sababu yoyote ile, mojawapo kati ya hizo au nyinginezo, yani akanipenda kwa mfano na akanena kwamba kanipenda kwa sababu. Yani mara nyingi mahusiano kama haya huwa hayadumu. Hivi vitu vingine haniridhishi, sio hizi, yani zinakuwa zile sababu zake kutokea nje, kwamba hii sababu zake binafsi, lakini mara nyingi
Lakini sio kweli kwamba
love inakuwa haipo, kwamba aliingia kwa sababu ya kitu fulani, aidha kwa kitu kakikuta kama kilivyo au hakukikuta, kwa sababu mara nyingi siku zote samaki huwa analishwa chambo kipindi ambacho anataka kuvuliwa, lakini akishavuliwa akifika nje hawezi kulishwa tena chambo, sawa. Kupitia hivyo sasa, mtu mwingine ana tabia kwamba wanaume wengine mfano wenye pesa zao, sawa, ashinde hata pengine kuhonga gari kipindi ambacho anamtafuta anamtaka yule mtu, lakini akishaingia ndani huenda hata kumletea nini zawadi ya 1000 ikawa ni shida.
Okay, tumezungumza issue ya unasema kwamba ni visingizio vya wanawake kwamba hawaridhishwi, ndio maana au ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu kwamba hawaridhiki na nini, lakini ni kelele nyingi sana, hata waganga wa kienyeji wameongezeka na nini, na huenda labda ikawa ni changamoto ya ukweli kama ipo, lakini wewe unasema hilo si kweli, ni sababu tu ambazo zinakuja ili kujitetea, ama ulikuwa unamaanisha nini?
Ya, uhalisia ndio uko hivyo. Mara nyingi zinakuwaga ni sababu tu za kujitetea, lakini zinakuwa kuna sababu nyingi. Ikiwa amependa kwa sababu amempenda kwa sababu star au amempenda kwa sababu ana hela, na mwisho wa siku kaingia ndani kakuta kile kitu ambacho alikuwa anakusudia. Mara nyingi unajua sisi wanaume tuna tabia moja, tunapomtaka mwanamke yani hatuoni hatari kupoteza pesa, kupoteza muda mwingi pengine kumfuatilia mpaka hakikisha bwana ni yangu nimeikamilisha, sawa. Mtu haoni hatari hata kuonga gari ya milioni 20 30 kama anazo, sawa, haoni hatari. Lakini mwisho wa siku akishampata kumweka ndani, wakishazoeana, Huenda kitu hata cha 2,000 hawezi kumnunulia, sawa. Kwa mazingira kama hayo sasa, katika ushawishi mara nyingi mwanamke huwa anavutika na vitu vingi. Sawa, pengine akihitaji bwana baby na shida 500,000 sio laki ngapi sijui. Yaani pengine kabla hajamaliza tayari salio limeshasoma, sawa. Sasa katika ndoa unaweza kuta bwana, mume wangu bwana ana shida 50,000. Ah, bwana wewe bwana kila siku hela, hebu subiri basi nitakupa kesho. Upo mwisho siku wiki. Mama baba nani hujanipa, mwisho siku maisha yanapokuja design hizi sasa, akija kutengeneza hizi picha mbili katika maisha ya girlfriend, pengine ya nini ya mahusiano ya kimapenzi kawaida, na ndani ya ndoa anakuja kukuta ndoa imembana zaidi kuliko vile alivyokuwa iko bachelor bachelor tu anaibana ibana, sawa. Na kitu kibaya zaidi ninachokuja kukiona katika mazingira ya kimahusiano, kutangulia kuwa na mahusiano kwa muda mrefu alafu kuja kuoana, hiki kitu ni kibaya sana, ndio kitu ambacho kinasababisha ndoa nyingi sana kuvunjika, kwa sababu tayari mmeshaishi katika maisha ya kukua hivyo, kwa sababu unajua maisha ya mahusiano ya nje na kwa mara nyingi kila mmoja yuko huru, kwamba na pengine kila mmoja analala kwao, lakini siku ambazo mnamisiana ndio siku ambazo mnakutana. Sasa kinachokuja kutokea kibaya ni kwamba kipindi ambacho tayari kila mmoja amemisi mwenzie, mnataka kukutana, ni kipindi ambacho kila mmoja anakuwa na furaha yani kubwa, sawa, kwa mwenzie kwamba bwana leo naenda kukutana mwenzangu. Kwa hiyo shauku inakuwa ni kubwa, mahaba yanakuwa ni makubwa sana, upendo unakuwa ni mkubwa sana. Sasa mkiingia ndani ya ndoa, mnalala pamoja, mnaamka pamoja, anytime mko pamoja. Muda wa kummiss mwenzio unajua kabisa hamna, huyo si ataenda atarudi bwana. Kwa hiyo yale matamanio yale kama mlivyokuwa maisha mnaishi maisha ya girlfriend na boyfriend na kwa hayapo. Sasa hapa ndo watu wengi wanapohisi kuwa wanabanwa, kwa sababu kipindi ambacho yuko nyumbani huenda alikuwa akifika nyumbani anaweza kuchat na mtu mwingine yote ambaye anamtaka, kama aidha ni wanaume wengine au kama ni mwanaume wanawake wengine anaweza kuchat nao. Lakini akiingia ndani, mwisho siku simu anapekua mwanaume au mwanamke anapekua simu ya mume. Sasa hapa yani ndoa kudumu inakuwa ni shughuli nzito sana. Yeah.
Kuna kauli ambayo inatumika sasa hivi, kuna maslay queen, wanawake fulani hivyo mjini mjini, ama mtu unakutana naye tu sehemu fulani, na hii pia kwa engo hii unaizungumziaje? Kwa sababu mastaa mmekuwa na changamoto, mnaoana suni, wanawake mnaoa huenda pia na changamoto, ni wanawake fulani hivi, ama tatizo ni nini?
Hapana, sizungumzi, yani sisemi kama wanawake ni wana changamoto. Hata sisi wenyewe tuna changamoto nyingi sana. Sisi wasanii bwana, si tuna matukio mengi.
Nyamwe.
Si unajua ukishakuwa maarufu, kwa sababu ukishakuwa maarufu bwana, kiukweli ile toto zinakuwa nyingi nini. Kwa hiyo jisema wenyewe unachagua unayemkusudia kwa wenye tabia zao, lakini sio mimi, sawa. Sasa kinachokuja kutokea, hapana, mimi sikuwa na mapitio makubwa kwa kiasi hiko.
Ah, ulipitia pia huko.
Sawa, sikuwa na mapitio makubwa.
List yako sio ndefu kidogo.
Ah, mna mimi kilomita 2 tu nimetembea. Upo. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba mara nyingi katika maisha ya kimahusiano, unajua sisi vijana wa sasa hivi tunaoa wanawake kwa sababu ya uzuri wao. Kiukweli yani vijana wengi tunaoa wanawake kwa sababu au mwanamke ni mzuri sana, yani daka nivutia sana. Mwisho siku tunaoa tu kwa sababu hizo. Hatuna vigezo vikubwa vya tabia. Mwingine anakuambia ah, mimi nataka nimchunguze kwanza nikae naye alafu ndo nimuoe. Lakini ukikaa na hiyo maana yake ndio ile mtu yuko kwao, yuko kwao, siku mmemisiana mnakutana guest fulani, hoteli fulani. Vile wanavyokutana ndo anasema wanachunguzana, lakini hakuna mwanamke kumchunguza kitabia ni kuiangalia familia yake. Ametokea wapi, yukoje, mazingira yake yakoje, wazazi wake wana itikadi gani, wana tabia gani. Ukijua vizuri familia nini, mazingira ya familia yake, unaweza itakuwa ni jambo rahisi kumfahamu huyu mhusika ambaye pengine unataka kumuoa au unataka kuolewa naye. Mara nyingi inakuwa hivyo. Sasa kinachotuumiza sisi wasanii, kwa sababu tunafuatwa na watu wengi na watoto wa kike wengi kwa mfano, au kama ni wasanii wa kike wanafuatwa pengine na mapedeje wengi, sawa. Kwa kinachokuja kutokea, unaangalia kile kizuri zaidi. Sasa hapa ndipo tunapoumia. Sasa unaangalia kitu kizuri zaidi ilhali tabia yake huijui. Kweli anakuja mtu hapa pengine hapa Dar es Salaam nzima labda hajaonekana mtu kama huyo. Lakini sasa je, tabia zake nazo ni nzuri kama vile alivyo? Hapa ndo tunapokuja mwisho siku, mwezi mmoja, miezi miwili, ah, bwana ni bwana chali bwana, ndio inapokujaga ya.